Zimetimia siku 7 tangu golikipa wa Yanga Djigui Diarra aichafue ligi yetu. Mbele ya kamera akatupiga dole la kati. Kwa ufupi, Diarra kaitukana nchi nzima na kuichafua ligi yetu nje ndani. Bahati mbaya sana wana Yanga wapo sawa na alichokifanya. Wakati Diarra anamdhalilisha mwamuzi mbele ya kamera, watoto wetu majumbani walikuwa wanatazama, baba zetu na mama zetu walitazama, kaka na dada zetu, hata babu zetu wakubwa, viongozi wa nchi na washirika wa kibiashara walikuwa wanatazama ule ushamba, lakini wana Yanga wao wanaona ni sawa. Wakati Diarra analeta vurugu, amevaa nembo ya Yanga yenye GSM kifuani, NBC begani, SportPesa na washiriki wengine wa kibiashara. Jukwani alikuwepo rais wa klabu yake, na mbaya zaidi alikuwa makao makuu ya nchi yetu pale ambapo mustakabali wa utawala huwa unafanyika. Hadi na posti hapa, Yanga wajaomba radhi kwa heshima ya ligi yetu. Mshamba Diarra anaposti michango, kila mtu upande wa Yanga yupo kimya, wanajua athari zake, wanahisi wanatukomoa. Hapana, mimi binafsi nipo sawa, lakini wao wanaingia kwenye kundi la watu wasiojali jamii na familia mpira miguu. Diarra si lolote kwenye ligi yetu, amekuja hapa sababu kuna pesa, lakini iweje anatuchafulia ligi yetu ambayo sisi tunaipambania kwa kila tone la jasho ili kuifanya Tanzania iwe juu, lakini mtu mmoja mshamba anataka kuichafua na kuishusha ligi yetu sababu tu anacheza Yanga na Mali. Siku sio nyingi ataondoka na atakwama huko anakwenda. Mifano tunayo ni mingi. Katika adhabu za bodi ya ligi walipaswa kusema wazi kwa huyu anapaswa kuomba msamaha hadharani, kisha klabu nayo ilipaswa kuomba kwa niaba ya kijana wao walomlea vibaya. Mwisho wa siku ligi ni kubwa kuliko mtu yoyote na klabu yoyote. Kama kiburi kimewazidi, wangeomba radhi hata watoto wetu wanaotamani kucheza mpira kwenye shule ya Yanga na wadau wa kibiashara. Rasmi inaanza kampeni ya kumzomea Diarra kila uwanja atakaokanyaga. Sio maneno yangu mimi Almachus Kanyasi, haya ni maneno ya project manager Biko Skanda. Anasema Diarra ni mshamba.